Ebana mwanamichezo, tumeamua kukusogezea uchambuzi wa kina wa kile ambacho kimetokea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye mchezo wa nusu fainali Ngao ya Jamii Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, wananchi wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Hapa ndipo ilipoanzia shida na kalaha zote kwenye mchezo huo. Tukio la penati kwa Simba lilikuwa ni halali, lakini pia goli la Stephane Aziz Ki lilikuwa ni halali. Ukitazama katika picha hii inaonesha wakati mpira unatoka mguuni na Stefano Ki Aziz anakwenda kupokea kisha kuweka mpira kambani, tayari alikuwa kwenye eneo sahihi, alikuwa sambamba na beki wa kati wa Simba Sports Club. Lakini mwamuzi Elisasi ambaye kwa mbali anaonekana kuwa katika mwendo na movement ya mpira, bado aliamua kwamba Aziz Ki alikuwa katika eneo la kuotea. Wakati akishafunga goli na ameshaanza kushangilia, mwamuzi akalikataa. Lakini goli hili alilikataa zaidi si mwamuzi wa kati, bali ni mwamuzi nambari 2, kwa maana ya mshika kibendera aliyenyosha kibendera juu ya ishara kwamba sio katika eneo sahihi alipokuwa Stephane Aziz Ki, bali alikuwa katika eneo la kuotea, kitu ambacho kilipelekea Young Africans wakakosa bao la pili, ama pia Stefano Ki Aziz akanyimwa bao la pili. Kitu cha kushangaza ni kwamba ni namna ambavyo Simba Sports Club walifungwa kwenye bao lao la kwanza, lakini namna ambavyo walikuwa wanaruhusu watu kupiga pasi zaidi ya 5 katika eneo lao la timu yao ya eneo la ulinzi katika kitu kinaitwa PPDA, kwa maana pass defensive action. Ina maana ni pasi ngapi ambazo zinapigwa katika eneo lako la uhatari kabla hujafanya maamuzi na haujachukua mpira. Ndicho ambacho kiliwagharimu Simba Sports Club kwenye mchezo wa siku ya kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza, Young Africans walikuwa na idadi ndogo ya wachezaji katika eneo la kushambulia, lakini walikuwa na uwezo wa kupiga pasi hadi 5, 6 katika eneo la Simba Sports Club, ili hali alikuwa na walinzi zaidi, mabeki zaidi ya 4, viungo 4, lakini Young Africans walikuwa wakienda wachezaji 4 mpaka 5, bado wanawazidi nguvu na uwezo wachezaji wa Simba Sports Club. Ukitazama namna ambavyo mistari ya blue inaonyesha wachezaji wa Young Africans na mistari ya njano inaonyesha wachezaji wa Simba Sports Club, namna ambavyo walikuwa wakijilinda. Turejee kwenye bao la Stefano Ki Aziz. Huu mstari wa blue unaonesha kwamba Stefano Ki Aziz alikuwa sambamba na mkono ambao ulikuwa umezidi ni wa beki wa Simba Sports Club, si mwingine ni Chamou Karaboue, beki wa kati wa Simba Sports Club alikuwa amezidi, lakini Stefano Ki Aziz alikuwa onside wakati pasi inatoka kwa mguu wa Mudathir Yahya Abbas inakwenda kwa mtaalam fundi left foot magician, wakati akikimbia pembeni, ukimuona Clement Mzize, bado ndani alikuwepo Stefano Ki Aziz ambaye aliweza kumtoka beki na kwenda kufunga bao, lakini mwisho wa siku mwamuzi mshika kibendera alinyosha kibendera juu, ishara ya kwamba Stefano Ki Aziz alikuwa katika eneo la kuotea, na Young Africans wakanyimwa bao la pili, wakanyimwa bao ambalo lingeweza kuwanyong'onyesha zaidi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hata usifike kwenye kile ambacho wao wanaamini ulikuwa ni mchezo mzuri kwa siku yao, lakini pia walistahili ushindi au kupata sare baada ya kuwa tukio la penati ambalo walikuwa wakiamini kwamba kwa nini mwamuzi hajafunika mkwaju wa penati. Mwamuzi huenda akawa amefanya kubalance, kwa maana tayari alishawachinja Young Africans, lakini tukio la penati kwa Simba Sports Club lilikuwa ni tukio halali. Bado sisi tunadili na tukio hili la Stefan Ki Aziz alikuwa amezidi wapi? Na tuliambiwa VAR ipo tayari Benjamin William Mkapa na itaanza kufanyia majaribio kwenye michezo hii. Imekuwa vipi? Na sasa shirikisho limeshindwa kutekeleza yale ambayo yalistahili, na shirikisho limeshindwa kufanya kile ambacho mashabiki wa soka na wapenzi wa soka la Tanzania wanatamani kuona kikifanyika kwenye ligi ya Tanzania bara, ili kuweza kupunguza makosa madogo madogo kama haya ya kibinadamu. Tukio kama hili, kama mwamuzi angeenda kujiridhisha mwenyewe kwenye VAR, basi angeweza kufunika katikati, kwa maana Simba wangeruhusu bao lingine. Lakini pia kwenye tukio la Kevin Kijili na Chadrack Boka, kama mwamuzi angekuwa na VAR akaenda kutazama, angefunika mkwaju wa penati kwa Simba Sports Club. Bado ngoma ingeendelea kuwa ngumu kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Simba amepoteza mchezo, lakini hawajapoteza kikosi. Simba amefanya Kikosi kiwe bora zaidi. Usajili ambao amefanya kwa msimu huu ni ishara kwamba Simba ya msimu huu itakuwa Simba hatari zaidi ya Simba ya misimu miwili mitatu iliyopita. Ndivyo ambavyo tunavyoweza kusema kwamba kwenye mchezo wa Simba ambao wao msimu huu wanakwenda kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, watacheza na mshiriki mwenza Coastal Union kwenye michuano hiyo katika kutafuta mshindi wa tatu. Yanga anakwenda kucheza fainali ya Ngao Jamii dhidi ya Azam FC. Wote hao ni wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumalize utata kwamba Young Africans wamenyimwa bao la Stephen Aziz, bao halali, lakini pia Simba Sports Club wamenyimwa mkwaju wa penati dhidi ya Young Africans, mkwaju wa penati ambao Chadrack Boka alimkanyaga Kelvin Kijili. Ni ishara tosha ya kwamba Young Africans ule ulikuwa ni mkwaju wa penati dakika za jioni kabisa, dakika ambazo zilikuwa ni magharibi ya roho, lala salama, lala mkono wa buriani, ambapo Simba Sports Club huenda wangefufua matumaini yao ya kwenda kucheza fainali, ama huenda wangefufua matumaini yao ya kwenda kutafuta changamoto ya mikwaju ya penati, lakini haikuwa bahati kwa Simba. Mwisho wa siku wamepoteza. Tunarudi kwenye muuliza hapa, mwamuzi alikuwa akifikiria nini? Stephen Aziz alizidi wapi? Au kwa vile tuseme ni makosa kibinadamu, na wao ni binadamu, wanakosea kama ambavyo wewe binadamu unaweza kukosea, na tuache mambo mengine yaendelee na maisha yasonge mbele. Tayari Simba ameshapoteana kwenye michuano ya Ngao Jamii, hakuna namna ambavyo anaweza akatetea akiwa yeye ndio bingwa mtetezi aliyemfunga Young Africans kwa msimu uliomalizika kwa mikwaju ya penati pale Tanga na kawa bingwa. Na msimu huu Young Africans amemlipiza kisasi kwa kumfunga bao moja, na inakuwa mara ya tatu mfululizo Simba anapoteza kwa Young Africans. Alipoteza mechi mbili zote kwa msimu uliomalizika na ameanza msimu huu Ngao ya Jamii amepoteza. Bado Young Africans na Simba safari yao ya kukutana haijaishia hapo, wanakwenda kukutana tena kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mechi mbili, raundi ya kwanza na raundi ya pili, na inaweza ikatokea namna nyingine tena, usishangae wakakutana, lakini kwa sasa tuseme kwamba kwa msimu huu tena Young Africans watakutana mara tatu na bado mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Pazia litakapofunguliwa rasmi, kwa maana mashindano ya Ngao Jamii, ni ishara kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kuanza mbilinge mbilinge zake kwa msimu wa 2024 2025.